Kwa majina naitwa Dennis Wanjala. Kitu nataka kusema ni kuwa ya kwamba sisi kama vijana wa Western tumekuwa leo na mkutano, sababu tumeona watu wamejipanga kupiga viongozi wetu. Sasa sisi kama vijana wa Western tumejipanga pia sisi kutetea viongozi wetu. Na mimi nataka kusema hivi, hata Wamalwa kule Thika alikuwa kule Thika Stadium, kijana Wamalwa alipigwa na the same goons ambao His Excellency Right Honorable Raila Odinga alileta huko. Mtoto wetu Wamalwa karibu amalizwe huko. Isitoshe, mtoto wetu Ababu Namwamba alipigwa kule Bomas wakati alikuwa anaania kiti ya Secretary General, karibu akapigwa huko. Isitoshe, sasa sahi PK Salasya amepigwa na the same goons ambao wanasema ati wanatetea Raila Odinga asiongelewe vibaya. Sisi kama jamii ya Western tumeamua kuwa revenge lazima iko. Hiyo haturudi nyuma. Na hii revenge itaenda kuumiza Raila Odinga. Unajua watu wanafikiria sisi vijana tunafanya mchezo. Hatutakubali viongozi wetu kuchezewa tena. Lazima viongozi wa Luhya waheshimiwe. Na mimi nataka kuambia huyu kijana Gaucho. Gaucho, wewe ni kijana mdogo. Unatumiwa na Raila Odinga vibaya. Na mimi nakwambia hata kama wewe ni mwanasoja wa Raila Odinga, acha nikwambie kijana. Sisi pia sisi tumezaliwa na mama, na pia sisi ni vijana. Na kama unataka kudili na viongozi wetu, hata wewe tutadili na wewe. Na tuko tayari, tuko wengi. Leo ndio nimejua Waluhya kweli wameamuka wako. Vijana wamenipigia simu wakaniuliza niko wapi, zaidi ya vijana 2000 wakisema sawa wako tayari kukabiliana na hao vijana. Na niliambia wale vijana wajitokeze, ama sisi tunawaendea moja by moja. Hakuna kijana mwenye tunaacha. Ukijua ulikuza PK Salasya, jitayarishe. Wewe hakuna, na tukupeleki police station, wewe tutadili na wewe. Hamuwezi kudharau viongozi wetu wa Western. Ati kuna mkeucha ati anasema ati sijui George Natembeya. Bwana utaezana. Enda umuguze basi yako. Huyo George Natembeya unataja kwa mdomo yako. Jaribu siku moja uende umuguze. Tutatafutana na nyinyi walai. Sisi tumeamua kama vijana wa Western hatutakubali watu wetu kudhalilishwa. Kama Wamalwa, Raila Odinga ndiye alifanya Wamalwa, kijana Wamalwa kule Thika Stadium apigwe. Raila Odinga akafanya Ababu Namwamba akapigwa kule Bomas. Sasa Raila Odinga amefanya PK Salasya amepigwa Nyayo Stadium. Kwani Raila ni Mungu bwana, tunaabudu sisi. Sisi hatukuli Raila, na tumeamua sasa kama vijana wa Western, mimi ndio ndaongoza hiyo kikosi. Siogopi mtu na naogopa Mungu peke yake. Ndaongoza hiyo kikosi. Lazima Waluhya wataheshimiwa mahali popote. So PK mtoto wetu usijali, tuko kwa ground na tunatafuta hao vijana. Tunajua walikuwa wangapi, tunawatafuta na sisi tutawashughulikia vile inafaa. Sababu saa hii madharau imetosha na tumepanga. Mimi sitaki, najua DCI watapata hii ripoti, DCI polisi wapate hii ripoti. Sisi kama vijana wa Western tunajipanga to protect our leaders, wasikuwe wanapigwa ovyo ovyo na jamii moja inajiita jamii ya Nyanza in the name of protecting Raila Odinga. Wamekuwa wanapiga viongozi wa Western, wanasema Raila Odinga ati wana protect Raila. Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka wakati aliitwa yeye ni watermelon, kuna Mkamba alitoka akapiga mtu. Wakati Musalia Mudavadi alikuwa anaitwa ati yeye ni tumbocrat, kuna mtu alitoka akaenda akapiga jamii nyingine. Uhuru Kenyatta ametusiwa muda mrefu, hakuna Kikuyu ametoka akaenda akapiga Jaluo. Saa hii mnapiga PK Salasya. Kwani Raila Odinga ametusi watu wangapi? Mbona vijana wengine hawajai toka kwenda kupigana? Mimi nataka kusema hivi. Sisi kama vijana wa Western tuko tayari kupambana na watu wowote. Na hawa Wajaluo watajua hawajui. Mimi nawaambia hapa ukweli. Vita yenye wameanzisha hawatazima. Hii vita ni kati yetu Waluhya na Wajaluo. Na hii vita haitazima saa hii. Hii vita iko on.
Raila Odinga kama hajajitokeza kulaani hii kitu, tuko nao unyo kwa unyo. Na kule nyumbani already nimeona maandamano. Kule nyumbani pia tutaasha. Kila mtu aenda kule kwa mlango ya mama yake. Hatutakubali watoto wetu kudharauliwa, kufanyishwa kazi mbovu, ati akiongea anatishiwa. Mimi nataka kuambia Waluhya, mimi kama kijana niko tayari na siogopi mtu. Kama ni pesa, hata viongozi wetu wa Western wako na pesa. Kama Raila ndiye anapeana pesa ili hao vijana waanze kudharau viongozi wa Western, basi tupatane kunyola nene napo. Kubeleza banyala bechangasa na badharau viongozi befwe, bechasa bapa viongozi befwe balifwefwe khusili. Hii sio wakati wa kijana Wamalwa, hii sio wakati wa 207 wakati mlipiga Ababu Namwamba. Hii ni karne ingine, na naambia Wajaluo, mtabaki peke yenu. Mmekuwa mkipiga Wakikuyu, Wakikuyu wananyamaza tu. Mlipiga Wakisii huko, mkasema ati oh, Mkisii hawezi kuwa president. Wakisii wakaleta shida kidogo. Sasa hivi mmekujia Waluhya, haki ya Mungu hamuna bahati. Mimi naambia watoto wetu hakuna kunyamaza, ni kuenda mbele. Tunataka kukabiliana na hawa Wajaluo one by one. Oh, lazima tukabiliane na hawa watu watuheshimu. Hatuwezi kuwa tunawapigia kura wanakuja kututusi, wanakuja wanakosa heshima kwetu. Hiyo kitu haitawezekana. Walimkosea heshima Wamalwa, wamkosea heshima Ababu Namwamba, wakamkosea heshima PK Salasya, wakamkosea heshima Musalia Mudavadi, wakamkosea heshima Moses Masika Wetangula, wamemkosea heshima nani, wamemkosea heshima George Natembeya. Sasa ni sisi nao. Vita kati ya Waluhya na Wajaluo inaendelea. Asanteni sana.